Na habari gani?
Hapa tunaangalia viji habari mbalimbali duniani huko vilivyojitokeza.
Sawa, leo nataka tuende south of Nigeria, southwestern Nigeria, eh?
Eh.
Mhm.
Katika state moja inaitwa Ondo State.
Ondo.
Mm.
Niseme kumetokea kitu cha tofauti kidogo katika kanisa moja ambalo linafahamika kama Whole Bible Believer Church ambalo linapatikana kule Ondo State kule Nigeria.
Mm. Mm.
Lilikuwa yani polisi walistorm, polisi walikwenda baada ya kupata taarifa kutoka kwa Samaria Mwema na wakakuta kuna watu 77 wakiwemo watoto 23 ambao wengine wana umri chini ya miaka 8 wakiwa wamekwama kwenye hilo kanisa.
Mhm.
Na yes, wengine wako na ndugu zao, wengine mama zao, wengine baba zao, ila wapo humo ndani.
Walikuwa na mama zao hao? Mm.
Na kwa mujibu wa polisi inadaiwa kwamba watu wamekuwepo humo ndani tokea mwezi wa 4 mwaka huu.
Mhm.
Japo kuna wasamaria wema wengine wanasema baadhi ya watu wamekuwepo tokea mwaka jana 2021.
Mm. Wakifanya nini?
Na kubwa walikuwa wanasubiri rapture. Naposema rapture ni ile ujio wa pili wa Yesu. Unajua ndugu zetu wa Kristo wanaamini kwamba Yesu atarudi kwa mara ya pili na atakaporudi atakuja kuwanyakua walio hai na wafu.
Ndio. Na wafu.
Sasa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na polisi, wachungaji wa hili kanisa waliwaaminisha waumini wao kwamba bwana, second coming of Jesus ni mwezi wa 4.
Mm.
Sasa mwezi wa 4 walivyoona mambo hayajakaa sawa, mchungaji akaipeleka mbele mpaka Septemba.
Akapostpone. Mm.
Kwa hiyo hao wengi ambao walikuwepo kwenye hili kanisa waliaminishwa kwamba usitoke nje ya kanisa.
Yesu anaweza akarudi hapa ukaachwa.
Kwa sababu second coming ni nearby kuelekea Septemba, bora mkae humu humu ndani. Kwa hiyo tunavyozungumza hapa ni watu 77 wameachiwa. Unajua imenikumbusha mkasa wa Joseph Kibwetere kama unakumbuka.
Kibwetere. Wa Uganda.
Yeye aliangamia pamoja na waumini wengine 778.
Hivi aliangamiaga na yeye au alitorokaga?
Hawajui alipo.
Unajua kumekuwa kuna maneno mengi. Kwa mfano niliona kuna gazeti moja Mira la kule Uganda lilisema kwamba bwana alionekana Malawi kuna kipindi fulani.
Mm.
Lakini ni tetesi tu, ila wengi wanaamini kwamba yule bwana alifariki mwaka 2000 na wale waumini wake 778.
Na waumini wake ambao nao aliwaambia
Aliwaambia na hivyo hivyo kwamba bwana mwaka 2000 ulikuwa ni mwisho wa dunia. Yeye akwambia second coming of Jesus. Yeye aliwaambia ndio
Mwisho wa dunia.
Ndio mwisho.
mwisho wa dunia ile. Kwa hiyo wakaamini hivyo maskini na wote wakaenda baada ya kwa sababu bado haijulikani nani alianzisha ule moto. Haijulikani kama ni watu wa nje au ni wale wale wenyewe wa ndani, lakini jengo zima liliungua wakateketea kwa moto.
Hawa waumini hawa, yani kuna umuhimu pia wa kupata elimu ya kidunia katika mchakato wao wa kupata elimu ya kiroho. Unajua watakuja watu wameshawahi kupoteza maisha kama hivyo ambavyo nazungumza Uganda. Hapa nyumbani imewahi kutokea mkasa mmoja wa watu kwenda airport,
Taka kusafiri kwenda Israel.
Wakataka kusafiri bila passport.
kwamba we bila visa, bila passport, mkienda pale mtapita tu. Watu wakakwama pale airport. Ndio maana nasema kwa sababu tunaishi kwenye dunia hii, kuna umuhimu mkubwa wa kupata elimu ya kidunia katika kuipata hiyo elimu ya kiroho.
Na kiroho.
Rohoni,
Tumeumbwa hatuna akili ila tuna maarifa. Kwa hiyo maarifa vipi unatumiaje?
Ndio. Jitafute.
Unatumiaje? Unaweza ukaambia bwana kachome muhindi kwa tochi, unauchoma kweli unaiva?
Ukaenda kweli.
Sababu tochi kweli ina mwanga, unaiva?
ila kwa imani unaiva.
Kweli?
Mm.
Sawa, basi imani inaponya.
Jioni ya leo.